وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من حرها. إن الله تبارك وتعالى يقول في محكم تنزيله: عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير والله غفور رحيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twaregesha tena shukurani kwa Mola kutuwezesha kurudi tena siku ya leo kuweza kuelezana yaliyomo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum, awapatamaa nyinyi Mwenyezi Mungu kujalia baina yenu nyinyi na wale ambao mumewafanyia uadui, yani wale ambao nyinyi mumewajua kuwa ni maadui zenu. Mwenyezi Mungu awapatamaa ya kuwa hao kuweni na tamaa nao kuwa wao waweza kurudi kuwa vipenzi wenu. An yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda, kuweni na tamaa ya kuwa Mwenyezi Mungu atajalia iwe baina yenu na wao yarudi yawe mapenzi badali ya uadui. Wallahu qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza. Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha mwenye huruma. Katika Tanwirul Adhhan juzuu ya 4 ukurasa wa 292 anasema ya kuwa waqala ar-Raghibu, asema akasema huyu mwanachuoni Ar-Raghib al-Asfahani, bimaana ya kuwa mwenye kitabu Tanwirul Adhhan fi tafsiri Ruhil Bayan amenakili kutoka katika Raghib al-Asfahani katika Al-Mufradat fi Gharib al-Quran, amenakili kwamba dhakara Allahu fil Quran, ametaja Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asa.
Neno hili asa, wala alla, na akalitaja neno la alla. Maneno haya mawili asa na la alla, Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani, tudhakiruhu, ili kumkumbusha, liyakuna al-insan, ili awe mwanadamu, minhu ala raja, awe na matarajio. Yani neno asa kwa Mwenyezi Mungu sio maana ya asa kwa mwanadamu. Mwanadamu anapotumia neno asa ni tofauti na anapotumia Mwenyezi Mungu neno asa. Wewe unapomwambia mwenzako asa kheri, yani watarajia huenda likawa la kheri, asa tutapata nafuu. Tena hivyo utalitamka hivyo hivyo Kiarabu, asa ina maana ya matarajio. Mwanadamu anapotumia neno asa, lengo lake ni matarajio, kwamba twatarajia jambo fulani, subiri, asa Mwenyezi Mungu huenda akaleta msaada wake. Kwa hivyo ni matarajio, amsubirisha mwenzako. Sasa Mwenyezi Mungu anapotumia asa, je, ni kwamba na yeye asema natarajia kutatokea jambo fulani? La, Mwenyezi Mungu si kwamba anatumia hili kwamba natarajia. Mwenyezi Mungu anapotumia neno asa kumweleza mwanadamu, huwa akimwambia mwanadamu tarajia, sio kwamba mimi natarajia. Kwa hivyo na hapa Mwenyezi Mungu ametumia asa Allah. Tukitafsiri tafsiri ile ambayo tunaijua Kiswahili tutasema henda Mwenyezi Mungu, lakini lengo ni kwamba Mwenyezi Mungu asema asa Allah, Mwenyezi Mungu amwambia mwanadamu tarajia, an yaj'ala, awe na matarajio, henda Mwenyezi Mungu kujalia abadilishe wale ambao tulikuwa na uadui nao au walikuwa ni maadui zetu, akayabadilisha ya uadui na utukivu, yakarudi yakawa ni mapenzi kwetu sisi. Na ndipo hapa akayasema maneno haya, wala ala an yakuna huwa ta'ala rajian, wala sio iwe kwa Mwenyezi Mungu kuwa yeye ndiye mwenye kutarajia. Ay kunu rajina, kuweni nyinyi wanadamu mwenye kutarajia, fi dhalika, katika hilo. Akarudi tena Ar-Raghib al-Asfahani sasa kutaja ndani ya kitabu chake hiki Al-Mufradat, asema kuwa kathirun min al-mufassirina, wengi katika wafasiri wa Qur'an, fassaru la'alla, wamelitafsiri neno la la'alla wa asa, na neno la asa fil Qur'ani, katika Qur'ani, bilazim, ikiwa wakusudia Mungu kuwa hili jambo ni lazima. Ikiwa ni kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe neno asa, neno la'alla ni lazima. Huwezi kuitumia la'alla ati henda Mwenyezi Mungu. La'alla ikitumiwa kwa Mwenyezi Mungu ni hakika. Ikitumiwa kwa nani? Mwenyezi Mungu ni hakika. Kwa mwanadamu ni kutarajia, huenda, yani ongojea, una tamaa ya hilo kwa wanadamu, lakini kwa matumizi ya Mwenyezi Mungu ni kwamba jambo ni hakika. Waqalu, na wakasema, inna tamaa warraja, hakika kuwa na tamaa na kutarajia, la yasihu min Allah, ni jambo ambalo halisihi kuwekwa kwa Mwenyezi Mungu kwamba Mungu atarajia. La, Sisi ndio tuweza kusema tutarajia fulani, tutarajia jambo fulani, tuna tamaa ya jambo fulani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake hali hiyo hakuna. An yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum mawadda, kujalia baina yenu nyinyi mulokuwa mumetangaza. Watu wa Ibrahimu walitangaza pamoja na Ibrahimu mwenyewe na waumini mpaka leo tangazo hili liko. Wabada bainana wa bainakumul adawatu, kushadhihiri baina yetu sisi waumini na nyinyi washirikina uadui, walbaghdha, na utukivu, abada, milele. Sasa angalia hii kauli, abadan, milele. Kisha Mungu arudi hapa asema asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum. Ni kwamba hili ni hakika Mwenyezi Mungu atajalia wale mliokuwa mumeteta, wale ambao mulikuwa ni maadui nyinyi na wao, Mungu atawabadilisha wawe kwenu nyinyi ni marafiki. Na yako wazi, iqra at-tarikh al-islam, soma tarikhi ya Uislamu. Aina kharaja Umar wa madha kana yumsiku biyadihi mutasallila. Umar alitoka wapi akawa anaelekea wapi na ameshika nini mkononi mwake? Alitoka nyumbani kwake aelekea kwa Mtume Muhammad na ameshika upanga ulio wazi, upanga ulio wazi. Na alipoulizwa wenda wapi, asema nenda kumuua Muhammad. In lam takun al-adawatu fama hadhihi, ikiwa husi uadui ni nini? Umar ametoka na uadui enda kummaliza nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuielewe aya na tuielewe Qur'ani, tuisome tarikhi ili tuyaone haya mambo wazi wazi. Asa Allahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda. Umari katoka nyumbani enda kumuua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaambiwa nenda kwenu ukaangalia watu wa nyumbani kwenu, na akenda akawaona watu wa nyumbani kwake wamesilimu, na ikawa ni vita yeye na dada yake na shemeji yake, kukapigana kwanza. Umar akamuumiza dadake, kisha roho ikamlainika baada ya kuona sufi ile iliyokuwa imeandikwa Qur'ani, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Aliposoma na kwa kuwa ajua Kiarabu akafahamu kuwa haya maneno aliyokuja nayo Muhammad si maneno ambayo yamekuja kumfanya mtu muovu, ni maneno ambayo yamekuja kumtengeneza mtu. Akasoma, baada ya kusoma akayaelewa, mara pale roho imeanza kumgeuka na moyo ukabadilika. Awauliza watu wa nyumbani ya kuwa Muhammad uko wapi? Umetoka wenda muua, sasa wamuuliza yuko wapi, wataka alionayo. Roho imbadilika. Akaja mpaka katika Darun Nadwa, astaghfirullah alazim, akaja mpaka katika Darul Arqam. Alipokuja katika Darul Arqam, alichokijia amekuja ili asilimu, na akasilimu, na akawa ndiye kipenzi kikubwa cha Uislamu. Ili uone an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum mawadda, ni Umar alipomwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ewe Mtume, mimi nakupenda wewe kushinda vitu vyote isipokuwa nafsi yangu. Aliyetoka na upanga leo asimama amwambia nakupenda wewe kuliko vitu vyote isipokuwa nafsi yangu. Al-adawa taghayyarat, uadui umebadilika, umekuwa nini? Mapenzi. Mtume akamwambia Umar, bado haijakamilika imani yako wewe Umar mpaka unipende mimi kushinda kila kitu baada ya kumpenda Mwenyezi Mungu. Umar akatulia hanian, kisha akamwambia alana ya Rasulullah, hivi sasa ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, uhibbuka, na kupenda zaidi kushinda vitu vyote, hata kuishinda nafsi yangu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alana Umar, hivi sasa Umar, kweli wewe umekuwa na imani ya kisasa. Uadui umebadilika, yamekuwa nini? Mapenzi. Hata na wewe utetapo na mtu, ukilitukia jambo kwako yeye, ukigombana na yeye, usiseme mimi na yeye hatupatani, mpaka mbele ya Mungu hatupatani. Yasende mambo hivyo, watu hawaishi hivyo, roho ugeuka. Ukiwa umeteta na mtu, umegombana na mtu, hebu na wewe ikumbuke dua ya Bwana Mtume, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kugeuza nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika dini yako. Na dini watu kupatana, kuteta si dini, bali kupatana ndiyo dini. Kunyimana si dini, kupeana ndiyo dini. Na kutendeana uovu si dini, bali kutendeana wema ndiyo dini. Ndipo Mtume akawa kila siku hulinena neno hili akimuomba Mungu, ya muthabbit alqulub thabbit qalbi ala ta'atika, thibitisha moyo wangu kwa taa yako. Hiko ni kimoja katika mengi yaliyoko kuonyesha Mwenyezi Mungu henda akageuza nyoyo zenu na wale mulofanyiana uadui yakawa mapenzi. Mawadda, asema yakawa ni mawadda, ay bi an yuwafiqakum, ni kuwa Mwenyezi Mungu atawafikia nyinyi fi dini, katika dini. Mwenyezi Mungu atawafikia nyinyi katika dini ili muwe katika hali nzuri mpaka muwapate na wale ambao ni maadui zenu katika dini nyingine, wawe na nyinyi katika dini yenu. Iangalie aya. Wale wale wanaowapiga vita, wanaounda majeshi, lengo na shabaha ni kuwavunja nyinyi na kuwamaliza nyinyi. Lengo na shabaha ni yale aliyoyasema Mwenyezi Mungu, yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, pengine kwa kuwatukana, pengine kwa kuwatilia fitina, kwa uadui walionao, pengine kwa kuwapiga, kwa uadui walionao. Pia musijali, piganeni nao, lakini muwe na tamaa Mwenyezi Mungu aweza kuwageuza maadui hao wakarudi wakawa marafiki yenu. Nasema wa'adahumullah bidhalika, Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini hilo kwamba wale maadui zenu wenda kugeuka wakawa ndiyo marafiki zenu baadaye. Sasa wewe usichoke na kafiri, kuwa na tamaa naye taimu yoyote, kipindi chochote, Mwenyezi Mungu aweza kufanyaje? Kumgeuza.
Ni wangapi waliogeuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakawa ndio marafiki wakubwa? Tusisahau Suhail bin Amr, yule aliyemwambia Mtume, futa hapo ilipoandikwa Muhammadu Rasulullah, sisi hatutambui. Na leo tungelikuwa tukujua wewe ni Muhammadu Rasulullah, hatungelikupiga vita wewe. Futa katika mkataba, hatutaki kutambua Muhammadu Rasulullah. Na hapa umeandika Bismillahir Rahmanir Rahim, sisi hatujui Rahman, futa ili mkataba uandikwe. Na yote yakafutwa. Ar-Rahman ikafutwa, haikuandikwa tena Bismillahir Rahmanir Rahim, ikaandikwa Bismika Allahumma. Muhammadu Rasulullah ikafutwa, ikaandikwa Muhammad bin Abdullah. Mpaka ikamtia dhiki Ali kwa hali aliyoiona ya Suhaili ya uadui kuuchukia Uislamu. Mtu huyu uadui huu anaofanya, ambapo huko mbele tayari alikuwa amefanya uadui na Mtume akakubali asamehewe. Suhail bin Amri ni yule ambaye alishikwa mateka katika vita vya Badr. Miongoni mwa walioshikwa mateka ni Suhail. Mpaka Umar kwa hasira zake akamwambia, ya Rasulullah, meno haya ya mbele ya Suhail yang'olewe. Mtume umesahau adui wake, huyu ndiye yule aliyekuwa akikutukana katika mashairi. Kwa hivyo ang'olewe meno akose ufasaha, ang'olewe meno. Lakini Mungu hasemi urongo. Mungu kusema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum, maneno kama haya ameyasema Mtume kumjibu Umar alipotaka Suhaili ang'olewe meno. Mtume alimwambia Umar, muache Suhail, henda kukawa na kheri, tarajia kheri, tarajia kheri kwa Suhail. Ameshikwa mateka, Umar asema ang'olewe meno, Mtume amwambia tarajia kheri kwa Suhail. Akaja akakombolewa na watu wake, akaenda zake. Na ndipo ilipotokea matokeo haya. Suhaili ndipo pale aliposema kwamba mambo ya mkataba hakuna, yeye huko ameachiliwa. Ikapita miaka, ilipofika mambo ya Sulhul Hudaybiyah, ndiye aliyekuja akasema hakuna kuandikwa Muhammad Rasulullah wala hakuna kuandikwa Bismillahir Rahmanir Rahim. Na katika ile mikataba iliyotajwa pale akaweka vikwazo ya kuwa Muislamu akitoka katika kundi lako ewe Muhammad, akija kwetu tumpokee. Sisi Makureshi tumpokee, tumkubali. Lakini Mkureshi ambaye yuko katika ushirikina akikimbia ati kuja kusilimu, wewe Muhammad ukitaka mkataba uende sawa, basi mrejeshe kwetu, hakuna kumkubali. Na hilo Mtume pia akalikubali. Alifanya yote nani? Bwana Suhail. Sasa ndipo uone kuwa uadui huenda ukabadilika. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja fanya fathi Makka, kuja kuikomboa Makka, wakasilimu walioslimu, na Suhaili naye akawa ni miongoni mwa walioslimu. Akakaa baada ya muda, twajua baada ya fathi Makka hakukuwa tena na maisha marefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa ni mwenye kushiriki katika vita mpaka ikafika wakati sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu amemukhitari. Mtume alipokufa, Tunajua kuna qabail al-Arab irtaddat, kuna makabila ya Waarabu yaliyoritadi. Wa fi Makkata, na katika Makka kuna baadhi ya watu. Suhaili ndiye aliyesimama, yule aliyesema kwamba sisi hatutambui Muhammadu Rasulullah, sisi hatutambui Rahman. Akasimama akawaambia Makureshi, ya maashara Quraish, enyi Makureshi, musiwe wa kwanza kutoka katika dini kama ambavyo mulikuwa wa mwisho kuingia katika dini. Maneno ya nani? Mtume kumwambia Umar ibn al-Khattab, hapana ya Umar, asing'olewe meno, tarajia kheri kwa Suhail. Sasa Mtume ashakufa, watu wameritadi, Suhaili ndiye asimama na msimamo kuwaambia Makureshi, musiwe wa kwanza kutoka katika dini baada ya kuwa nyinyi wa mwisho kusilimu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kheri hiyo. Je, uadui umebadilika haukubadilika? Kheri imekuja haikuja? Aliyosema Mtume tayari ishakuja. Twende mbele tuziangalie kheri nyingine. Wanasema wanavyoni ya kuwa watashdidi fil muadat, na kuwa wakali mno katika kumfanyia uadui adui wako, au Muislamu kumfanyia uadui yule kafiri ambaye ni adui kwake. Asema iyahum, kuwafanyia wao bilkullia, moja kwa moja. Asema hilo huenda pia likabadilika. Asema tatayuban liqulubikum, hilo litabadilika iwe ni uzuri kwa nyoyo zenu, kwa hao hao maadui zenu. Walaqad anjaza wa'da, na hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipitisha yale aliyoahidi aliposema asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaitum, hakika Mwenyezi Mungu atajalia ule uadui uliokuweko baina yenu na hawa maadui zenu iwe mawadda. Mwenyezi Mungu akalipitisha kweli likawa hilo. Mwenyezi Mungu mkarimu. Hina ataha lahumul fatha, wakati Mwenyezi Mungu alipowapa Waislamu fathi Makka, wakaikomboa Makka. Lahum, asema fa aslama qaumuhum, wakasilimu kaumu zao walokuwa wamepigana vita nao, kaumu zao walowatoa Makka, kaumu zao walowaua watu wao, wakasilimu. Ka Abi Sufyana, miongoni mwao kama mfano wa Abu Sufyan. Nani asiyetambua machungu walotiwa Waislamu na Abu Sufyan? Abu Sufyan alileta machungu makubwa ndani ya Uislamu kabla ya kusilimu kwake, fi ghazwat Uhud, katika vita vya Uhud, ndiye aliyoongoza jeshi kuja kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, jeshi lililokuja kuua Waislamu 70. Ni machungu. Jeshi ambalo lilikuja likachimba shimo, Mtume akaanguka ndani ya shimo hilo akaumia magoti yake. Jeshi ambalo liliweza kupura mawe, kusukuma mawe, mawe yale yakamuumiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akajeruhiwa katika vitafupa vyake, Mtume akavunjwa meno yake. Jeshi lililoongozwa na nani? Abu Sufyan. Mtu kama huyu Mwenyezi Mungu akatekeleza aliyoahidi. Mtu kama huyu ambaye aliyemfanya Mtume aseme kaifa yuflihu qauman qaum shajju nabiyahum, Mtume kwa machungu aliyoyapata katika vita vya Uhud mpaka akasema, watafaulu vipi watu walomjeruhi mtume wao? Maneno mazito, maneno ya uchungu aliyazungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watafaulu vipi watu walomjeruhi mtume wao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya yake, laysa laka minal amr shay, si yako hayo mambo ya kumfanya mtu afaulu, mtu aongoke, si yako Muhammad. Hidayah ya tawfiq iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema maneno haya, maneno mengine ya uchungu aliyosema katika vita vya Uhud, asema na mimi nikipata vita la afalanna, nitafanya zaidi walivyomfanya Hamza. Si wao wamefanya Hamza akauawa, kisha wakamfanya kinyago Hamza, wakampasua tumbo lake, wakatoa ini. Na mimi nikipata vita la afalanna, la afalanna, nitafanya na mimi nitakapofanya, watajua kwamba na mimi najua kufanya kinyago. Machungu. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia laisa laka minal amr shay. Kakatazwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo ni uchungu, lakini si kwako wewe. Hali kama hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia baadaye ndiyo kukaja mabwana kama hawa. Abu Sufyan akasilimu, tena akasilimu kwanza khufya, kwa kuficha, mpaka Mtume akamwambia Abbas, wewe bakia na nani? Abu Sufyan, wakati jeshi letu linapita hapa, lishaingia Maka, wakati lapita, simama na Abu Sufyan, manake jamaa wana hasira. Ndipo Saadi alipopita na Abbas amesimama na Abu Sufyan, akamwambia Abbas, Saadi amwambia Abu Sufyan, al-yawma yawma al-malhama, leo siku ya mapambano, kisasi kitalipizwa leo, mtatambua. Abu Sufyan amesimama na nani? Abbas. Sasa lile neno tayari likamtia hofu, akangojea mpaka alipopita Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, al-yawm yawmul malhama, ewe Mtume, leo ni siku ya kweli ya mapambano, kulipizwa kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, al-yawm yawmul marhama, leo ni siku ya kuhurumiana. Angalia kazi. Na Abu Sufyan akatangaza wazi kuwa yeye yuko katika Uislamu. Twende Abu Jahal, adui mkubwa wa Uislamu, mwanangu aliyekuwa ni mchangiaji wa vita kupigwa Waislamu, Ikrima, mpaka Mtume alipoingia Maka akaamua kukimbia Maka, akawa yuwatoka. Bibi yake akenda akamshika akamwambia, usikimbie, nitakwenda kukuombea msamaha kwa Mtume. Na taban akenda akamwombea msamaha kwa Mtume na Mtume akamsamehe. Ikrima akasilimu. Ikrima akasilimu. Angalia kazi ya Mwenyezi Mungu na maneno yake na neno asa linavyomaanisha. Ikrima akasilimu na akawa ni katika makamanda wakubwa wa Uislamu.
Wakitajwa makamanda wa Waislamu katika masahaba utampata Ikrima uko katika orodha ya mbele, wale wa mbele mbele Ikrima yumo. Akasilimu. Isitoshe, kuna Al-Harith bin Hisham aliyekuwa pia ni adui wa Uislamu, ambaye ni katika familia ya Abu Jahali pia. Abu Jahali mwenyewe aitwa Amr bin Hisham, kwa hivyo ni kaka huyu Amr bin Hisham, na nduguye nani? Al-Harith bin Hisham. Huyu naye hali zilipokuwa ni hizi nzito, Mtume ameingia Maka, basi alijua tu kuwa Mtume hatoniacha mimi na Waislamu hawataniacha. Ummu Hani dada yake Ali bin Abi Talib akachukua dhamana ya kumhifadhi Al-Harith bin Hisham. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu aliposikia ya kuwa Ummu Hani amemuhifadhi Harith bin Hisham, akenda yuwataka kumuua. Fakharajat Ummu Hani bin Abi Talib bint Abi Talib ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, akatoka akenda mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia ya Rasulullah, ajartu man ajartu, yani ajartu fulana, mimi nimemuhifadhi fulani, mimi nimempa kinga fulani, Ali amekuja ataka kumuua. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ajarna man ajarti ya Umma Hani, ewe Ummu Hani, nakwambia nakupa na ahadi, tushamuhifadhi ambaye wewe umeamua kumuhifadhi, tushamuhifadhi ambaye umeamua wewe kumhifadhi. Al-Harith bin Hisham akaokoka na kifo. Bwana huyu hali yake ilipokuwa ni hivi na kusilimu kwake, akaishi akibakia Maka, akawa amebakia Maka, akaishi hali ya kuwa aishi vema, wa hasuna islamu, na uislamu wake ukawa nzuri. Ikafika wakati yuhajir min Makkata, akawa anahama kutoka Maka kwenda Sham. Vile Uislamu wake ulivyopendeza na vile watu wa Maka walivyompenda, akaamua sasa yeye na watu wake yuwatoka Maka kuelekea Sham. Fakharaja jamiu ahli Makka, watu wote wa Maka wakawa na wao watoka, yushayiuna al-Haritha, wanamsindikiza Harith al-Harith, hatta idha wasala ila al-Butha, mpaka alipofika katika uwanja, ashatoka nje ya mji. Faltafata Harith al-Harith, akazunguka akiangalia, fa idha nnasu min waraihi yabkun, mara akaona watu wale waliotoka kumshindikiza wote walia, wote walia. Faraqa lahum, na yeye wakati huo huo roho yake ikalainika, machozi yakambubujika Al-Harith, yuwalia kwa kuwa yuwaiacha Maka anahamia kwengine. Watu wakawamwambia, mbona wahama, kwa nini waiacha Maka? Maneno aliyoyasema Al-Harith, siguri Maka kwa kuwa ati nimependa mji mwingine kushinda Maka, wala kwa kuwa nimewapenda watu wa mji mwingine kuliko kuwapenda nyinyi watu wa Maka, bal uhajir lihadha al-amr, bali mimi nahama Hakuna kinachonihamisha isipokuwa ni kwa ajili ya Uislamu, ni kwa ajili ya Uislamu tu, kuutendea kazi Uislamu. Hili ndilo linalonihamisha, na mimi ndiyo nahama ili nipate kuutendea kazi Uislamu zaidi. Akahama, lakini kila kukisimama jihadi na yeye yumo, ili uone yale mapenzi yatadumu. Ndipo palipofika waqa'atul Yarmuk au mawqi'atul Yarmuk, kulipotokea vita vya Yarmuk, wakenda wakapigana, akiwa Al-Harith bin Hisham yuko katika jeshi hili, akiwa Ikrima bin Abi Jahli yupo katika jeshi hili, na vile vile akiwemo Iyash bin Abi Rabia, Iyash mwana wa Abi Rabia. Kukapigana, kukapigana, akajeruhiwa Al-Harith bin Hisham, akajeruhiwa Ikrima, akajeruhiwa Iyash, wakawa wako chini wataataa, hawajiwezi, hali nzito. Mara akatokea bwana na maji ili kuwasaidia hawa, yani wanapita katika waliojeruhiwa na wengine wamekufa. Huyu bwana akamuona Al-Harith bin Hisham, na Harith bin Hisham alipomuona yule bwana ana maji, akainua uso kidogo na macho yake kuyaangalia. Akaja mbio huyu bwana kumletea Al-Harith bin Hisham maji. Alipokuwa yuwaja Al-Harith akamuona Ikrima kainua macho, yuko taabani, hali mahututi, kainua macho. Fa ashara lisahi, Al-Harith pale pale akamshiria mwenye kunywesha maji kuwa nenda kwa Ikrima. Alipotoka mbio akampita Al-Harith kumkimbilia Ikrima, mara Ayash akainua macho kuangalia yule ambaye ana maji. Ikrima amuona, akamshiria mwenye maji kuwa mfuate Ayash. Katoka mbio, hajamfikia Ayash, Ayashi akata roho. Akarudi tena mbio, akaona huyu sikumpata, watanirudi kwa nani? Ikrima. Akija Ikrima kwisha, akakimbia mbio ili afike angalau kwa Al-Harith. Al-Harith naye kashakata roho. Asallahu an yaj'ala bainakum wa baina alladhina adaytum minhum mawadda. Mwenyezi Mungu hakika atabadilisha yale yalokuwa baina yenu kutokana na uadui yawe mapenzi. Angalia, je, yalibadilika kuwa mapenzi? Hayakubadilika. Watu waliokuwa wana uadui wa hali ya juu, roho zimegeuka. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Hivi ndivyo yatakikana tuzifahamu aya za Mwenyezi Mungu, tusije tukafanya uadui tukasema uadui utadumu. Mwenyezi Mungu huenda akabadilisha adui yule akawa rafiki yako. Muombe Mungu amuongoze, usiwe mwenye kumwapiza tu. Wewe kila ukikunuti wamwapiza, kila ukikunuti wamwapiza. Hebu jaribu muombe na dua, huenda akageuka yale maovu yalokuwa akikutendea akang'ang'ania baadaye kuyabadilisha yawe mazuri, atake kulipiza yale maovu ayafute. Hapa ndipo tutakapokomea. Tumuomba Mwenyezi Mungu atujalie baada ya kuwa pengine tukiwa na uadui, Tugeuke tuwe marafiki baina yetu. Ikiwa kuna swali, natoa nafasi.